Mwaka umeelekea kuisha, mwaka 2024 unaelekea kuisha, tunaenda mwaka 2025, bado siku kadhaa tu kuweza kufika mwaka 2025. Sasa kuna maswali kadhaa nataka nikuulize wewe kwamba je, malengo ambayo ulikuwa umeyaweka umeyafanikisha? Utagundua kwa asilimia kubwa mengine umeyafanikisha, mengine hujayafanikisha. Sasa leo nataka niongelee kitu kimoja cha msingi ambacho kinaitwa thamani ya tathmini au nguvu ya tathmini. Nataka niongelee nini hapa kwamba tathmini au self evaluation ni nini? Ni kwamba ni kitendo cha kujiongelesha we mwenyewe kujua kwamba umefikia wapi katika yale ambayo umeyapanga. Ni kitendo cha kujiongelesha, unajiongelesha wewe na nafsi yako kwamba umefikia wapi. Mimi nimefikia sehemu fulani, ndio nimefikia hapa, nilikwama wapi, nilikwama wapi. Maana yake nini? Maana yake wewe mwenyewe sasa unachukua step au hatua ya kuweza kujiambia ukweli kwamba nilipofika ni sehemu hii au nimekwama ni sehemu hii. Sasa unapozungumzia tathmini, maana yake unazungumzia ni kitu ambacho kikubwa. Unaanza kuangalia vitu mbalimbali kwamba hiki nimefanikishaje. Kwa mfano umefanikisha kwenye issue yako ya kazi, umefanikisha nini? Issue yako ya afya umefanikisha nini? Issue yako ya malezi umefanikisha nini? Familia umefanikisha nini? Maana kuna yale malengo ambayo tunaweka kwa mwaka, kuanzia mwaka unaanza mpaka mwaka unamaliza. Maana kulikuwa na malengo ambayo ulikuwa unaweka na ukatamani kwamba mwaka huu pengine huo ndio mwaka mkubwa na mzuri kwa upande wako. Lakini nini thamani ya tathmini? Nini kwa sababu kwa nini sasa uweke tathmini au ufanye tathmini kwa muda ambao umebaki kuelekea 2025? Jambo la kwanza, tathmini inasaidia kujua ni sehemu gani ambazo umekosea. Maana yake unajua kabisa ni wapi ndipo nimekosea, je, ni sehemu gani ya kurekebisha? Maana yake ni muhimu sana kujua ni sehemu gani umekosea usirudie tena makosa. Sababu ya pili kwa nini ufanye tathmini ni kwa sababu ukifanya tathmini utagundua ni sehemu gani uongezee. Maana unagundua kuna sehemu zilikuwa zimepunguka, maana yake fanyeje uweze kuongezea. Lakini jambo la tatu, tathmini inakuja kukuonesha au inakusaidia wewe kujua kwamba malengo yapi umeyakamilisha, ni malengo yapi haujayakamilisha na nini ufanye ili uweze kuyakamilisha. Lakini jambo lingine la nne ambalo itakusaidia kwenye tathmini ni kwamba tathmini inakusaidia wewe kujua ni maeneo gani muhimu ambayo umeyafanikisha na maeneo gani ambayo haujafanikisha, kwa sababu kuna maeneo kama saba. Inaweza kuwa kwenye familia, inaweza kuwa kwenye kazi, inaweza kuwa kiroho, inaweza kuwa kifamilia, inaweza kuwa ni kwenye mambo mazima ya kifedha, inaweza kuwa issue nzima ya uweza wewe experience yako binafsi wewe na watu wengine hivyo. Kwa katika maeneo yote hayo lazima uangalie, je, umefanikishaje. Lakini pia tathmini hii ni mada hoja ya mwisho kwamba tathmini inakusaidia wewe binafsi kuweza kuangalia kwa mwaka mwingine au kwa nafasi nyingine unafanya kitu gani. Maana inakupa nafasi ya kujua kabisa unaanzaje kitu kingine au mwaka mwingine. Katika mambo hayo matano na mimi nimejifunza kitu cha msingi. Jambo la msingi nataka uniandikie hapo chini kwamba mwalimu, nimejifunza kitu fulani, na itakuwa jambo la heri sana. Please don't forget to subscribe, comment and share. Asante sana. Uwe na wakati mwema. Bye bye.